Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoa wa Kagera. Mimi naitwa Ramek Richard. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Meryprisca Mahundi amefanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo ya maji mkoa wa Kagera, huku akieleza mpango wao kama wizara kuwa ni kupambana na changamoto ya upatikanaji wa maji sambamba na kuwasaidia akina mama na mabinti ambao wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi za kufata maji kwa umbali mrefu.
Nipende kusema kwamba ziara yangu ni ziara ya kikazi, ziara ya kawaida. Lengo ni kuona kwamba tunayafikia malengo ya wizara. Malengo yetu sisi kama wizara tunahitaji kuona wananchi tunawapunguzia umbali mrefu wa kupatikana kwa maji. Ni muda mrefu wakina mama wameteseka sana kwa kutafuta maji umbali mrefu. Tumekuwa tukipoteza watoto wetu wa kike, tukiwapotezea malengo yao wakishinda kuyafikia, kwa sababu wamekuwa wakikutwa huko na madhoruba mbalimbali. Mtoto wa kike mara nyingi anasongwa na dhoruba nyingi, lakini sisi kama Wizara ya Maji kwa muda mrefu tumekuwa tukipambana kuona kwamba tunasogeza huduma ya maji, lakini sasa kwa awamu hii tumevalia njuga na tunasema kwamba lazima tukafanikiwe. Tumeamua kufanya kazi usiku na mchana, tumeamua kubadilishana mindset zetu, tumeamua kubadilishana mifumo yetu ya utendaji, tumekubaliana kuachana na masuala ya mazoea ya kazi, lakini sasa hivi tunakwenda kuwa watendaji wenye ubunifu na tunataka kuhakikisha tunakwenda kufanya kazi zitakazoleta matunda endelevu. Kama tunaleta mradi wa maji Biharamulo, tutahakikisha mradi ule unakuwa endelevu ili kuona kwamba hili tatizo sasa libaki kuwa historia. Kwa hiyo miradi yote ambayo mnayo hapa Biharamulo, tunaomba imani kwetu, mtupatie muda tufanye kazi. Baada ya mwaka hivi mtaona matunda mazuri ya utendaji kazi wetu.
Ndio maana niliomba kwa nafasi yako ujaribu kuniangalia. Kuna watoto wa kike hapa ambao wamekuwa wanavuka barabara kufuata maji kule, ni riski kwao. Nadhani mwenyewe unaelewa kwamba hata mazingira yao sasa, kwa sababu wanaenda kwenye maji, hakuna mtu anaweza kuambatana nao wote akahakikisha anawalinda wanakuwa salama na kuwarudisha wote. Sasa kama mwanamke, kama kinara na kama dada yao injinia, kama nilivyokutambulisha, ambaye tunajua uko mstari wa mbele hasa kwenye kuwasimamia mabinti hawa, ukakubali kuja hapa ukasema injinia, nitafika kwenye hiyo shule. Nikushukuru sana. Sasa nisiende mbali sana kwa sababu niisha kubrifu. Shida yetu kubwa hapa ni maji. Maji watoe ndio wadogo zako sasa, maana kule tulisema mama, humu ndani hamna mama, ni wadogo zako.
Mahala pengi maji yalikuwa ni tatizo sugu, lakini Mheshimiwa Rais alithibitishia umma mahala pengi, na hapa Biharamulo Mheshimiwa Rais alisisitiza huduma ya maji itaweza kuwafikia wananchi wa kada zote. Kwa upande wa mashule, sisi kama wizara tunahitaji kuona kwamba eneo ambalo walimu na wanafunzi wanaishi kwa muda mrefu lazima maji yafike. Eneo hili la shule, Mheshimiwa mbunge tulipokuwa kwenye bunge lililoisha aliweza kuongelea wanamubaba, akanikamata kweli kweli, akasema nahitaji maji Mubaba kwa sababu wanafunzi ni wengi na wanafanya vizuri kwenye masomo, lakini tunahitaji kuendelea kuona kwamba tunaendelea kuwalinda watoto wetu. Pale mnapovuka barabara, mnapoenda kijijini kuchota maji, mwingiliano na wanakijiji ni mkubwa, na nyinyi mpo kwenye umri ambao mnahitaji bado uangalizi. Sisi kama Wizara ya Maji tumeona kwamba nije mimi naibu waziri kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso pamoja na wataalamu wetu wote kuona kwamba eneo hili nilitambue, ili pia linapokuwa naleta msukumo niwe naelewa haya maji nayasukuma yanakwenda wapi. Kauli ya wizara ni kwamba mwaka wa fedha ujao, mwaka 2021/22, kwa maana mwaka huu tunamaliza Juni, tunapoanza Julai tutaweka nguvu zetu za makusudi eneo hili la Mubaba mpate maji.